Mimi mumeona nimejitolea. Munakumbuka Echoes of War? Munakumbuka Echoes of War? Sasa hii mwaka nimeandika kitabu ingine tena inaitwa Who Killed Amolo. Nitoboe sitoboe? Nitoboe sitoboe? Wewe William Ruto, tutakumaliza. We want to assure you, huyu Rigathi alikuwa deputy president wako ukamrusha. Mimi nilikuwa secretary general wako ukaturusha. Huyu Muturi alikuwa attorney general wako ukamrusha. Sasa deputy president, secretary general, attorney, tunajua siri zako zote, tutakuanika wewe, tutakuanika. Wewe unacheza na sisi, tumwanike tusimwanike? We are serious. Na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Rigathi, waheshimiwa wote ambao wako hapa, they have decided in 2027 huyu mtu mpaka aende nyumbani. Amejaribu kununua viongozi, ameshindwa.
Welcome once again to my YouTube channel. If it is your first time to view this video, this is Mikeann's K254 reaction. For my new viewers, I want to tell you that please subscribe on this channel so that this channel can go viral. For my returning viewers, I want to tell you God bless you so much for being my supporter each and every time. Guys, big secret to be revealed. Who killed Amolo? Cleophas Malala with a secret. Watch, then I will come for more reaction. But remember to subscribe on this channel, please.
Hata mimi mumeona nimejitolea. Munakumbuka Echoes of War? Munakumbuka Echoes of War? Sasa hii mwaka nimeandika kitabu ingine tena inaitwa Who Killed Amolo. Nitoboe sitoboe? Nitoboe sitoboe? Wewe William Ruto, tutakumaliza. We want to assure you, huyu Rigathi alikuwa deputy president wako ukamrusha. Mimi nilikuwa secretary general wako ukaturusha. Huyu Muturi alikuwa attorney general wako ukamrusha. Sasa deputy president, secretary general, attorney, tunajua siri zako zote, tutakuanika wewe, tutakuanika. Wewe unacheza na sisi, tumwanike tusimwanike? We are serious. Na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Rigathi, waheshimiwa wote ambao wako hapa, they have decided in 2027 huyu mtu mpaka aende nyumbani. Amejaribu kununua viongozi, ameshindwa.
There is a time I told you that there is a secret behind the death of Honorable Raila Amolo Odinga. I remember there is a time I told you that, and no one believed me. No, and everyone said that I'm out of my sense, but the truth is near. The whole world is ready to understand what happens to make Raila to be in grave at this time. As we are talking now, there is a secret. One of the leaders has a big secret. This leader is Honorable Cleophas Malala. Cleophas Malala is the writer. He do writing plays, and once upon a time he wrote a play, and that play make the government to panic. That play talks a lot towards the government until the government ordered that play not to be played.
In the theater. Do you know why? Because that play may reveal a secret of government. And it's a high time to agree with me that government has a big secret. And if you want to be an enemy of government, try to reveal those secrets of government. That it will make you to be in hard time. It will make you to suffer. It will make you to be like night runner. You will always run left and right. Why? Because they will find you and destroy you because you want to reveal the secret. As we are talking now, there is another play that the writer is Cleophas Malala, and the title of the play is Who Killed Amolo. This play huu mchezo utachezwa kwa maeneo ya kuchezea michezo za kuigiza, na huu mchezo una siri nzito, na Cleophas Malala amesema kwamba hatarudi nyuma ama hatawacha huu mchezo ukose kuchezwa. Amesema ndio Kenya wafunguke macho, huu mchezo uchezwe, watu waelewe ni nini kilisababisha Raila Amolo Odinga kuaga dunia. Amekuwa kwenye ziara zake Cleophas Malala na akasema hivi, siri ambayo niko nayo iko kwa huu mchezo, na iwapo huu mchezo utachezwa, kwa hakika watu watajua mambo mengi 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 zaidi, na watu watajua siri nzito iliyofichika. Na ndiposa utakubaliana nami nikisema ya kwamba huyu mtu, wasije wakadhani ya kwamba huyu mtu ana kitu cha kufanya, because hauwezi amka tu asubuhi na useme ya kwamba I want to do something. Kitu ambacho mimi nasema ni kwamba mahali ambayo Cleophas Malala anaelekea ni mahali ambapo kila Mkenya anasubiri. Ni mahali ambapo kila Mkenya anasubiri kujua nini kita happen, kili happen na kitakachofanyika. Na ndiposa utaweza kukubaliana nami nikisema ya kwamba government iliyopo imeshtuka ni nini hasa anachokipanga, sio mwingine wala ni Cleophas Malala, kwa sababu amesema ya kwamba huu mchezo utachezwa mbele ya halaiki ya watu. Na ukirudi kwa mke wa the late Raila Amolo Odinga, yeye pia yupo tayari kujua ni nini kilimfanya mumewe ambaye ni Raila Amolo Odinga. Na utakubaliana nami nikisema ya kwamba mke wa Raila Amolo Odinga ambaye ni Ida Odinga, yeye pia anauliza swali, nini kilimuua mumewe? So siri ambayo iko hapa ndani ni siri nzito sana. Ni siri ambayo yule ambaye anaweza kuing'amua ni Mwenyezi Mungu tu. So kitu ambacho kinaendelea ni Ida Odinga anataka kujua ukweli. Na Ida Odinga alipewa kazi na William Samoei Ruto, lakini amegairi hiyo kazi, yani ameikataa. Ni kwa nini kaikataa? Kuna siri nzito mahali pale. Tukiangalia bintiye ambaye ni Winnie Odinga, hivi majuzi wajua ya kwamba Winnie Odinga akamtimua babake mkubwa ambaye ni Oburu Odinga kwenye ofisi za babake.
So nini hasa ifikie mahali kwamba hadi Winnie Odinga aone ya kwamba haupaswi kuingia kwenye ofisi za babangu? Hapo pia kuna neno ama kuna maana ambayo yamejificha mahali pale. Na that's why kitu ambacho Cleophas Malala anakiandika, kila mtu amekisubiri, anatamani sana kukiona na kukisikia. Na jinsi ujasiri wa Cleophas Malala anao unaonesha ya kwamba kitu ambacho anaenda kukitoa ni kizito na ni kikubwa mno. And that's why utakubaliana nami nikisema ya kwamba Cleophas Malala alipotimuliwa kwenye chama cha UDA, hapo ndipo alianza uhasama wake baina yeye na William Samoei Ruto. Si huyo tu, Rigathi Gachagua alipotimuliwa kwenye uongozi kama naibu president, papo hapo akatangaza uhasama yeye na William Ruto, na vita chini ya maji vikaanza, wakawa kwamba wanabadilishana maneno makali na kila mtu anajisifu kivyake. So if hicho kitu kinaweza fanyika, ni nini kimeweza kufichika ili kifunuliwe, kila mtu akijue? Kitabu ama the play Who Killed Amolo, that play kila mtu anaisubiria. So tutakapoitazama na kila mtu ataitazama. Shukran kwa kukaa nami hadi wakati mwingine tutakapokutana tena kwa video nyingine. Thank you as you are going to watch in another video.
I want to tell you as Jokanyanam that for those who killed Baba and buried Baba before his time, because we are Christians, we forgive you. But we will never forget. But we also want to tell you, we also want to tell you that for those who stood with Baba, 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 we shall never forget. And I want to tell you, I want to tell you, I want to tell you, and I want to thank you, Your Excellency, President William Samoei Ruto, that you do not understand. I know some of us look strong. I was in State House the morning you broke the news, and amongst the Luo, in the political class that day, I was the only ODM person. Jothurwa, an awinjoga ka ji wacho ni piny nochama. I didn't understand what piny ochama meant until the president broke the news as we sat around a table. And he said, "I have bad news." 7, I think it was 7 in the morning. And he said, but even before he said, I knew. I don't know how I knew. And Mr. President, Your Excellency, the longest journey I have walked, if you don't know, was from your office to where I left my car. I almost collapsed twice. I am strong, but the death of Baba is the hardest thing that those of us from Luo Nyanza and in Kenya, those who believe in his ways, have had to deal with. And when you sent us, you removed the women, and I thank you for your sensitivity. And you told us to go and stand with Mama Ida. I thank you for that sensitivity, for remembering Mama. As a woman, I know what it is. We shall never forget.
Question I must ask you before we go. The governor for Siaya, James Orengo, has been hard on record saying that your late brother died under mysterious circumstances. What would you say about this? Is there anything that perhaps the country does not know about his passing on? Perhaps is there anything that may have led to his passing on? Maybe individuals behind it. We just want to know.
That one is a question that I'll answer when the right time comes. At the moment, I will not, because so many people have talked about it, but I think it was only me and Winnie and the doctor who were there when he died. So come the right time, I will be able to talk.